Hello, habari, karibu sana katika YouTube channel ya JIAJIRI TZ. Karibu sana darasani uweze kuungana na sisi. Leo tunaenda kuangalia malighafi ya sabuni za miche, kwa maana vitu gani ambavyo vinatumika na je, hivyo vitu vinakuwa na kazi gani au kazi zipi? Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video uweze kupata maarifa juu ya malighafi au vitu vya umuhimu katika utengenezaji wa sabuni za miche. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel hii, naomba utuwe support uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwanza kabla ya yote, vipo vitabu ambavyo tushaviandaa vinapatikana kwa njia ya WhatsApp, email na Telegram. Vitabu hivi vyote ni soft copy. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jiajiri Kwanza toleo jipya. Kitabu cha pili ni Usindikaji na kanuni zake. Wakati huo kitabu cha tatu ni Sabuni za Tiba na kiwanda chake. Vitabu hivi vyote vina kanuni, kwa maana vina vipimo kwa kitu husika na pia hatua za utengenezaji kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Pia utapewa usimamizi kutoka kwetu. Twende darasani. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na sanduku lenyewe la kutengenezea sabuni, inabidi lifunguke kwa pande zote nne kama zilivyo hilo hapo. Kitu kingine ni mafuta. Mimi mafuta yangu hayo ni mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Unakuta wengine wanatumia mafuta ya korie, sio ya nini, yale hayapaswi kutumika. Mafuta ambayo yatumika ni yale yenye asili ya kuganda. Naam. Kitu cha tatu ni caustic soda. Hiyo ndio caustic soda. Kazi kubwa ya caustic soda ni kuweza kutakatisha, lakini kazi kubwa tena ni kuweza kuunganisha kati ya mafuta na maji. Kama tunavyojua mafuta na maji huwa havikai kwa pamoja vikachanganyika au kwa kuunganika. Sasa hiki ni kiunganishi cha mafuta na maji, kwa hiyo ndio kazi yake kubwa. Na hii ikizidi ina sifa ya kuwasha. Unakuta kama ushawahi kutumia sabuni unakuta inawasha sana, basi ujue caustic soda ilizidi, hakuzingatia vipimo huyo mtengenezaji. Kitu kingine lazima uwe na sodium silicate. Sodium silicate kama hiyo hapo ni kimiminika fulani hivi. Sodium silicate kazi yake kubwa ni kuweza kuleta ugumu, kuongeza ugumu katika sabuni. Unakuta sabuni zingine ukiweka kidogo tu juani imeshayeyuka. Hii inakuja kuondoa hiyo hali, pia inapunguza na kuondoa mwasho wa caustic soda. Kwa hiyo inafanya sabuni yetu iwe safi kabisa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo inabidi tuzingatie na tuweze kujua kitu kipi kikizidi kinakuwa na madhara gani. Kwa hiyo ili tuweze kutake care kwa hiyo hali. Sasa kuna kipimo ambacho tunakitumia katika utengenezaji wa sabuni za miche au sabuni za magadi. Kipimo hicho ni hydrometer. Hydrometer inaenda kupima kiasi cha kemikali kinachokuwepo katika caustic soda solution. Kama ushawahi kuangalia video za mwanzo caustic soda solution, tukasema ni mchanganyiko wa caustic soda na maji. Tunavyoiloweka ndio inatengeneza caustic soda solution. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho kinapaswa kuwa nacho ili sabuni yako iweze kuwa salama kutumika na binadamu. Hivyo ndivyo ilivyo. Leo nakuletea hiyo, kuna video ya kutengeneza iko chini, bofya linki.